You want to do. It's true. This woman, she's selfish. Do what you want to do. If you want to take me back to the office, I will not stay in this house. This house. Do what you want to do. Everything she's complaining here. They said, do what you want to do. And I'm not afraid of you. If you want to take me back to Kenya right now, I will not stay in your house. Do what you want to do. She's being toxic, this woman. She's being toxic. Madam Gaga is toxic. Very toxic. She's toxic, this woman. I respect everybody who is elder, but she's toxic. You are toxic, madam. You are toxic. I said you are toxic. Don't tell me what to do. Very toxic. You like to provoke someone.
What's wrong?
If you want, you can take me back to Kenya right now. I don't care.
Yeah, what's wrong?
Ask her. She pretends innocent. Ask her.
What?
And I've never seen a woman who is toxic like Madam Gaga. She's toxic. Very toxic. Very toxic. I say like that. Very toxic. Yes. Do what you want to do. You want to kill me? Kill me! Kill me! Kill me if you want. She's toxic. I don't want to see you. I'm tired of you.
I didn't know what's the problem.
Ask her. Ask her. I don't have to tell you. She's supposed to tell you. Because she's acting innocent. Let her do what she wants to do.
What happened?
I'm tired of this woman.
Oh, watu wangu, mmesikiza hiyo maneno eh? Kitu yenye nafaa ujifunze wewe mwenye unataka kusafiri, kitu ya kwanza nafaa ujifunze kufunga mdomo. Kitu ya kwanza jifunge kushona mdomo. Kitu ya pili, kuwa na heshima. Itakuwa nyumba ya nani unabwekea ndani hivyo kama umbwa yenye imewekwa nje umengoja wezi huko nje? Itakuwa nyumba ya nani? Unabweka hivyo kubweka. Mungu atusaidie sana. Mimi nimekuja kurealize kitu, nimekuja kurealize kitu. Hao wasichana wetu wenye wanakufia huku, wengi wao ni makosa yao wenyewe. Wengi wao ni makosa yao wenyewe kabisa kabisa. Sasa hata kama umekosewa na employer wako, mbona usirudi chini? Mbona usinyenyekee? Kwa nini usinyenyekee watu wangu? Nyenyekea. Nyenyekea hata kama umekosa, utafika mahali hasira itapoa na utamwelezea ama muombe msamaha, mwambie ni kweli pole, nimepitiliza mahali fulani wala mahali fulani, lakini naomba unisamehe. Mbona mdomo domo hivyo kwa nyumba ya wenyewe? Hauko nchi yako. Lakini unaambia mtu kuja unifanye lolote, kuja uniue, unataka kuniua, kuja uniue, alafu unakuja kuuawa. Huku wazazi wako wanalia tu, oh, hii mtoto wetu kakufia wapi? Kumbe ni wewe mwenyewe. Kumbe ni wewe mwenyewe. Hata kule nyumbani umeoleka, unaambia mwanaume, oh, kuja, kuja unipige. Mtu atakurarua tu ngumi moja, utajikuta mochari. Watu wangu, kuweni na heshima. Mimi sijui ni hao maagent wangekuwa tu watu wenye wanaona hii maneno, wangekuwa kitu ya kwanza wakitaka kusafirisha mtu wanaenda kupima akili. Wakupime akili wajue kwa kweli akili yako iko sawa kweli. Na kama iko sawa, labda unafikanga miezi fulani, akili yako inaruka. Inafika siku fulani inakuja sawa. Lakini kama si hivyo, Mtu umeandikwa, lakini wewe ndio wa kutandika mdomo, ni kama wewe ndio mwenye nyumba. Kweli? Inafanyika wapi? Inafanyikanga wapi watu wangu jamani? Situvumilie. Tunataka pesa, si muvumilie basi. Kuja unichape, kuja uniue, kuja uniue. Unaambia mtu kuja umuue, kuja uniue na unajua uko kwa nyumba yake. Mimi nitakurarua hata na sufuria utaanguka mbali. Aya, si sahi amerushwa kwa ghorofa, nani mwenye hasara? Ni nani atakuliwa na hasara? Labda ameweka pesa zake kwa bank, zitaenda hivyo. Labda ameweka pesa zake kwa nyumba, labda atatumiwa wakati wenye atakuwa akienda nyumbani, atume nyumbani. Haya, familia yake itahangaika hivyo hivyo, hakuna kitu atapata. Sahii ndio huyo amerushwa kwa ghorofa. Kitu ingine ni gani? Watoto wetu, si tuna wazazi tukiwa huku nyumbani, tuombee watoto wetu. Tuombee watoto wetu. Tuombee watoto wetu. Watoto wanafika mahali sijui wanapagawa na mapepo, wanafika mahali sijui shida ni nini, mtoto anafanya vile anataka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Huyo msichana saa hii amerushwa kwa ghorofa, ako chini. Niambie sasa, hasara ni kwa nani? Situfunge mdomo jamani. Unaambia mtu kuja uniue ukiwa kwa nyumba yake. Mungu atusaidie.